Mwanaume kumpigia magoti mwanamke, whether ni kwenye namna fulani ya kuomba samahani kama sio kuomba radhi, ama kwenye hali fulani ya kuvishana pete. Tumeona inafika wakati mwanaume anakunja goti alafu anamvesha pete mwanamke. Hii imekaaje kidini, mwanamume anavyoanguka chini kwa ajili ya mwanamke hasa?
Sawa. Kwanza hapa kuna vitu viwili tuviweke sawa. Kitu cha kwanza, kuna kupiga goti kwa ajili ya kuomba msamaha. Alafu kuna kupiga goti kwa ajili ya kumvalisha mtu pete. Haya ni magoti mawili tofauti. La kwanza hili kwa ajili ya kuomba msamaha linaingia katika swala la kisharia, linaingia katika vitu vinavyoitwa al-urfu au al-ada. Kwa maana ni kitu ambacho kinaingia katika swala la desturi. Na desturi namna ilivyo huwa haikataliwi katika sheria. Yani desturi haikataliwi katika sheria. Na hasa ikiwa mtu anaomba msamaha katika jambo ambalo amelikosea, basi lazima aonyeshe tawadhu, kunyenyekea. Sasa kule kupiga magoti inaonyesha tawadhu, kule kunyenyekea kwake baada ya yale makosa ambayo imma aliyomfanyia mtu fulani. Hatua hii au katika utaratibu huu, hii haina tatizo, kwa sababu anaonyesha kukiri kwake na anaonyesha kwamba kunyenyekea kwake na kukubali kosa lake lile alilolifanya. Kwa hiyo anakuwa dhalili, anajidhalilisha kwa yule ambaye aliyemkosea, akimwaminisha dhahiri kabisa kwamba nimekosea na niko tayari kukuomba radhi na kukuomba msamaha. Haina tatizo iwapo kama atafanya hivyo. Lakini imma ili swala la mtu kupiga magoti kwa ajili ya kumvalisha mtu pete, hili halipo katika utamaduni wa dini ya Kiislamu, halipo kabisa. Masala ya pete katika Uislamu yapo, lakini swala ule mtindo wa kuvalishana pete, ule tunauona na tunaujua siku zote, huo katika dini tukufu ya Kiislamu la yajuzu sharaa, haukupokelewa kufanyika hivyo. Tazama Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ili kujulisha kwamba ishu ya kuvaa pete yenyewe ipo tu na wala haina shida. Tazama, siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na masahaba wake akiwapa darsa mbalimbali. Wakati akiwafundisha wale masahaba zake, akaja mwanamke kakata swafu ya wanaume, mwanamke huyo moja kwa moja mpaka pale mbele ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Alipofika pale akamwambia Bwana Mtume, mimi nimekuja nataka unioe. Na hii pia ieleweke, mwanamke kwenda kwa mwanaume ambaye anayempenda kwenda kumwambia bana, mimi nataka unioe, sio vibaya na wala sio tatizo. Baadhi ya wanawake wanaona ni aibu. Sio aibu. Ukimpenda mtu mfate, mwambie fulani, bana, mimi nakupenda, nioe kisheria. Usiwe hawara yake tu, lakini akuoe kisheria, inafaa.
Sio ile kumfuata mwanamke umwambie mwanaume mimi nakupenda.
Yani kumfuata ukamwambia nakupenda alafu tuwe wapenzi, hii haifai. Bali amfate na mwambie nataka unioe kisheria. Na ndivyo alivyofanya mwanamke huyu, kaenda mpaka mbele ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, jiitu li ahiba lak, nimekuja Bwana Mtume ili kadhalika niweze kukupa nafsi yangu, manake nataka unioe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtazama kuanzia juu mpaka chini. Hapa pia tunapata somo lingine. Pia usijizolezolee tu, tazama pia yule ambaye unamtaka. Wewe unajua shepu gani, maumbile gani unayoyataka. Kila mmoja anajua maumbile anayoyataka. Kuna wanaotaka wanene, kuna wanaotaka wembamba, kuna wanaotaka kila namna, warefu, wafupi na kila namna. Kila mmoja ana namna yake jinsi anavyopenda na anavyotaka.
Dini imeruhusu watu kuangalia shepu.
Dini imeruhusu tena vizuri kabisa, usijioeoe tu. Lazima utazame ile shepu ambayo wewe unaitaka, rafiki yangu. Ndio iko hivyo mzee wangu. Sasa baada ya hapo Mtume alivyomtazama, fatataa ra'sahu, akawa Mtume anatikisa kichwa chake. Tataa rasan, kutikisa kichwa chini kwenda juu. Maana yake wakati unatikisa kichwa chini kwenda juu, maana yake ni ishara ya kwamba umekubali. Lakini kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatamka kitu, akainuka sahaba mmoja kwamba ya Rasulullah, niozeshe mimi kama we una haja naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia una chochote cha kumpa?
Yule bwana akasema sina kitu. Mtume akasema kuoana bure bure hakuna hiyo. Lazima utoe mahari, hata kama itakuwa kidogo, lakini mahari lazima itoke. Mambo ya kuoana bure bure hayapo hayo. Basi bwana akamwambia nenda nyumbani, kajaribu kutafuta chochote. Akaenda yule bwana akarudi, akamwambia ya Rasulullah, nimetafuta cha kutafuta sijapata. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia walau khatama min hadidi, hata kama pete ya chuma huna. Unasikiliza maneno haya? Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anahitaja nini? Pete. Lakini pete yenyewe kaitaja katika tukio la mtu anayetaka kuolewa. Ndio maana akamuuliza hata pete ya chuma hauna? Yule bwana akasema ngoja tena nirudi tena. Akatafuta tafuta, karudi asema Mtume hata pete sina. Sasa unaoaje ndugu yangu? Asema basi ninacho hiki kikoi changu naweza kuikata kidogo hivi, kidogo nikabaki nacho na kidogo nikampa kama mahari yake. Ukikata basi kitakuwa wewe kwanza hakikutoshi, na hata huyo utakayempa hicho kipande utachompa kitakuwa hakimtoshi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza hauna chochote katika Qur'an? Akasema Qur'ani nimehifadhi. Sasa basi kama nivyo nitakuozesha huyu kwa kile ulichohifadhi katika Qur'ani. Na hapa ieleweke vizuri, sio nitakuozesha kwa msaafu na msala kama wanavyosema baadhi. Unajua kuna baadhi ya wanawake au kina dada wanaamini eti akiolewa kwa masahafu na msala yeye ndo mcha Mungu sana. Hakuna hiyo kitu mzee, hakuna kabisa. Qur'an anasema yani nafsi yake nimeisahau kidogo katika Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na pale ambapo mnapotaka kubadilisha mke mahala pa mke, wa ataitum ihdahunna qintara, na mkawa mmewapa mmoja wenu, mmempa huyo mwanamke qintara. Qintara ni mafedha mengi sana, mahela mengi. Basi msije mkayachukua au msije mkafanya mambo ya madhara katika hali ya aina moja au nyingine. Ishara kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba mwanamke ni mtu ghali na inatakiwa muoaji akamuoe mwanamke kwa mahari atakayetamka mwanamke huyo, hata kama itakuwa ni mabilioni ya pesa, aolewe kwa mahari hiyo, kwa sababu mwanamke ni mtu ghali, ni mtu thamani ya ajabu kabisa katika dunia hii. Sasa akamwambia basi Qur'ani mimi ninayo, sio Qur'an kwa maana msaafu, maana msaafu ni kitu kingine na Qur'ani ni kitu kingine. Msaafu ni kile kitabu na Qur'ani ni yale maneno yenyewe ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mtume akamwambia nitakuozesha na mahari yako itakuwa ni wewe kumfundisha huyu mwanamama Qur'an, sio kumpa msaafu, kumsomesha na umfundishe mpaka aelewe dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Imezima. Nyekundu. Haya, tumalizie.
Inshallah. Kwa hali hiyo sasa ndio utaona kwamba tunapoizungumza pete, kwa maana mtu anapiga magoti kwa ajili ya pete, falam yathbut shar'an, hili ni tukio ambalo halijathibiti kisharia. Ama kuvalishana pete huko wewe na mchumba wako au yani hasa wewe na mkeo mnavalishana hiyo pete wewe na mkeo katika mandhari mazuri, haina shida wala haina tatizo katika swala hilo. Lakini yale maswala ya wachumba, umekusanyika pale watu wamevaa suti sijui, hiyo hapana.
Dini haitaki.
Dini yetu ya Kiislamu hapana. Huu si katika utamaduni wa dini ya Kiislamu. Na ieleweke, tunaposema si katika utamaduni wa dini ya Kiislamu, hatujaziwia utamaduni wa dini nyingine au wa watu wengine kufanya katika tamaduni zao, bali sisi tunazungumzia tamaduni za Kiislamu ndizo ambazo zinazokataa utaratibu wa hali ya namna hiyo.
Kuna wanandoa sasa hivi wapo kwenye ndoa na walishapitia hiyo kuvishana pete na ni Waislamu. Tunawaambiaje?
Tunawaambia suala hilo walilofanya walilifanya, lakini lile suala halitengui ndoa wala haliharibu ndoa wala haliweki dosari yoyote katika ndoa. Ndoa yao itakuwa iko safi, lakini lile ni tendo ambalo halina mandhari ya Kiislamu kama walilifanya. Tayib.